Wa mifumo ya udhibiti wa dawa, kitaalamu inaitwa Maturity Level 3, ambayo imetolewa na Shirika la Afya Duniani WHO kwa TFDA baada ya kufanyiwa tathmini ya kitaalam, benchmarking, kama alivyoeleza Bwana Fimbo. Na kipekee kwa kweli, kwa niaba ya serikali na kwa niaba yangu mwenyewe ninawapongeza sana viongozi na wafanyakazi wa TFDA kwa kutuletea heshima kubwa sana nchi yetu. Hongereni sana sana sana. Na kwa kweli, na kama alivyosema kaimu mkurugenzi, kazi hii ya kuendelea kuimarisha mifumo ya udhibiti wa dawa imeanza siku nyingi, na lengo letu sisi kama serikali au Wizara ya Afya ni kuhakikisha kwamba wananchi, tunaendelea kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma za dawa zenye ubora, ufanisi na salama. Na kwa hatua hii, ndugu wanahabari, napenda sasa kutangaza taarifa rasmi kwamba kama ilivyotangazwa na Shirika la Afya Duniani, taasisi yetu Mamlaka ya Chakula na Dawa imekuwa taasisi ya kwanza barani Afrika kuwa kwenye hatua hii ya tatu ya ubora wa udhibiti wa dawa. Amezungumza mwakilishi mkazi wa Shirika la Afya Duniani, kuna hatua ya kwanza. Kwa hiyo hii ni watu tu wana mifumo, tulianzia huko, inakuja hatua ya pili ambayo ndiyo tumetoka nayo, sasa hivi tuko hatua ya tatu. Na katika bara la Afrika hakuna nchi yoyote ambayo imeweza kufikia hatua hii. Hatua ya mwisho ni hatua ya nne, maturity level 4. Na ukiangalia kama mtagugo, ndugu wanahabari, nchi ambazo ziko kwenye hii hatua ya nne ambayo ni ya mwisho ni nchi zilizoendelea. Kwa mfano Mamlaka ya Chakula na Dawa ya Marekani, wao wako maturity level 4. Mamlaka ya Chakula na ya bara la Ulaya, European Union, na Canada na Australia. Kwa hiyo hao kidogo wako kwenye hatua ya nne. Na ukiangalia nchi ambazo ziko kama alivyosema mwakilishi mkazi, ni takriban asilimia 30 katika kila mamlaka 100 ni mamlaka 30 tu ndizo ambazo ziko katika hatua hii ya tatu ya nne za udhibiti wa dawa duniani. Hatua hii maana yake ni kwamba tunaendelea kujiweka katika kupata dawa zilizo bora, dawa zilizo salama na dawa zilizo na ufanisi pale ambapo zitakuwa zimethibitishwa na TFDA. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana kwa mwananchi wa kawaida kwamba dawa yoyote ambayo itakuwa imethibitishwa, imekaguliwa na kupewa cheti cha TFDA, maana yake dawa hiyo ni salama. Lakini sio tu salama, ina ubora. Sema moja ya eneo ambalo tumefanyiwa tathmini ni ule mfumo wa udhibiti wa dawa zinazoingia nchini na kutoka nje ya nchi kupitia vituo vya forodha. Kwa hiyo kwenye import and export control system, dawa yote ambayo itapita pale, maana yake itapita kwenye mifumo mizuri. Kwa changamoto tuliyokuwa nayo sasa ni kwenye mipaka ambayo sio rasmi. Hii nitoe rai kwa Watanzania watusaidie kutoa taarifa pale ambapo watabaini kuna dawa zinaingizwa kimagendo, lakini pia kutoa taarifa ya madhara ya dawa wakati wanatumia, kwa sababu
Hatua hii ni kubwa kwa mujibu wa vigezo vya WHO, na kwamba sasa TFDA tunaingia kwenye kundi la nchi chache duniani ambazo zimefikia hatua hii, na kwa kuwa tathmini ambayo inafanyika huwa inaangalia mambo mengi na kwa undani sana, nchi nyingi bado zinajipanga kualika WHO ili wafanye tathmini. Kwa utaona kwamba tathmini ambayo imefanyika, najua nchi nyingine bado zina sita kuwaita WHO kwa sababu tathmini yake kidogo ni ya kina, lakini sisi tuliamini kwa sababu ya mifumo ambayo tumeiweka tunaweza tukafanyiwa tathmini, na tulijiamini kwamba mifumo yetu iko vizuri.
Na hatimaye tumeweza kukidhi vigezo ambavyo vimewekwa na WHO, na ndio hapa tulipofikia leo.